Ruhusu mkaende kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbele yenu niliyepo ninaitwa Mtumishi Goodluck George Kalinga. Kwa wale wasionifahamu, cheo changu cha kwanza hapa kanisani mimi ni mkalimani, lakini nje ya kanisa mimi ni mfanyabiashara, kwa maana ya ni speaker au inspirational speaker, wanaweza kuita motivational speaker, ni author kwa maana ya mwandishi wa vitabu. Nina kitabu nimeandika kinaitwa, kitabu hiki kinaitwa Think Beyond Employment and Manifest Your Greatness. Lakini pia kuna kitabu ambacho nimekwisha kukiandika, nafikiri kitatoka very soon, kinaitwa Knowledge is the Master Key. Ukiachilia mbali hivyo, ni mfanyabiashara kwa maana mjasiriamali katika biashara ya teknolojia na vitu kama hivyo. Na ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Katika namna ya rohoni ningemshukuru uwepo wa baba yangu, na I know the spirit is here, roho yake iko hapa japo yeye physically hayupo, lakini pia uongozi wa kanisa na washirika wote kwa nafasi hii, kwa kuniamini, na ningependa mnipe masikio yenu kwa ajili ya kile ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya siku ya leo. Naamini kwamba kuna mmoja au wawili kitaenda kuwavusha. Amen. Ningeomba tufumbe macho tumshukuru Mungu kisha tuingie katika somo letu. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa neema, kwa baraka, kwa kibali ambao umetupa siku ya leo. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wokovu uliotuachilia, uliotupa. Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu na kiongozi, tunasema asante. Chukua nafasi katika fahamu zetu, akili zetu. Sema nasi kwa namna ya rohoni na namna ya akilini. Chukua nafasi katika kinywa changu, nipe hekima yako, nipe kuenenda sawa sawa mapenzi yako. Zaidi ya yote, chukua nafasi katika nafasi za watu waliopo mahali hapa, nafsi hizi zikapate kulisikia lile neno ambalo Bwana umenipa kwa ajili ya utukufu wako, nalo likafanyike uponyaji na uzima katika maisha yao. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Ningependa kuanza na somo letu. Kichwa cha habari cha somo letu kinaitwa Know Yourself, au jitambue wewe mwenyewe. Sasa hivi ni saa 4:04. Nimepewa dakika 40 za kufundisha. Sisi speakers kidogo ni waongeaji, lakini kwa sababu mimi ni mfanyabiashara pia nitasummarize vitu kwa kadiri ninavyoweza, na ningependa kama kuna mtu itapofika dakika 5 kabla ani alert, ili kwamba Madam Claudia unaweza kani alert dakika 5 kabla ili kwamba niweze kuokoa muda. Tuna dakika 40 za kujifunza na dakika 20 za kuweza kufanya maombi. Amen. The title of the sermon, kichwa cha somo letu inaitwa Jitambue Wewe Mwenyewe. Na hii title imekuja kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekuwa akinifundisha kwa muda mrefu sana kwa habari ya kwa nini wanadamu wanafanikiwa au hawafanikiwi. Kwa hiyo mtu yoyote hawezi kufanikiwa zaidi ya kiwango anachojijua yeye. Na akijua yeye ndio hekima inapoanzia. Watu wengi wanajaribu kuongelea kuhusu hekima, lakini hekima inaanza na maarifa ya kujijua, kisha kuyajua mazingira yako na kuyajua watu wengine. Na tumekuwa na changamoto kidogo katika maisha yetu kwa sababu tunadhani kwamba sisi ni wakamilifu. Kwa hiyo kwa kutokujijua sisi tunawahukumu wengine. Wakati mwingine sisi ndio sababu ya wale wengine kuonekana wakosefu kwetu. Lakini yote inaanza na ujinga. Lakini ukijua wewe ni nani, hata kuna wakati unapokuwa umekosea, mtu akikwambia brother, sister, hapo umenikosea, haitakupa wakati mgumu wewe kuweza kuona namna gani unaweza kurekebisha, kwa sababu tayari unajua kwamba una udhaifu eneo hilo. Lakini pia kuna eneo ambalo unaweza kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya na kufanikiwa, lakini usipojijua unaweza kujikuta kwamba unateseka wakati wewe Mungu tayari kashaweka uwezo wa kufanya hilo jambo na ukafika mbali. Amen. Kwa hiyo ningeweza kuweka msingi wa somo letu.
Msingi wa somo letu leo utasimama katika kitabu cha Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Tutaanzia hapo. Unajua, when I was studying this knowledge, nilipokuwa najifunza haya maarifa, kitu kimoja nimejifunza katika maisha ya mwanadamu, huwezi ukajijua kama hujui your source, kama hujui wewe uumbaji wako umetokana na nini na umetoka wapi. Kwa sababu wewe hujadondoka tu kutoka mahali ukafika hapa, kuna mahali ulipoanzia. Sasa knowing your source, knowing your foundation ndo msingi kabisa wa kwanza wa kujijua wewe ni nani. Nitasoma kwa nafikiri ile part 1 na part 2. Biblia inasema Mungu aliongelea pale kwamba na tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Na tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa Kiingereza nasema let us make a man in our own image. Sasa hapa kwa Kiswahili imesema kwa mfano, lakini kwa Kiingereza nasema in our own image, kwa taswira yetu. Mungu mfano wakati mwingine inaweza kuwa haubebi tafsiri sahihi kuliko neno taswira. Nikisema wewe, taswira ni kama picha, si ndio? Nimepiga picha nikaiweka hapa, ni taswira yangu. Sio mfano, ni taswira. Kwa God created us in his image, kwa taswira yake akatufanya sisi. Lakini pia akasema kwa sura, in his image and likeness, au according to our likeness, na kwa sura yetu. Sawa? Na kwa sura yetu. Sasa foundation ya kujua kwamba wewe ni sura na mfano wa Mungu ipo kwenye mambo makubwa mawili. Ya kwanza, Mungu ni roho. Wote tunakubaliana kwamba Mungu ni roho. Lakini Mungu kama roho ana utu, kwa hiyo Mungu pia ni nafsi. Tunakubaliana katika hilo? Kwa hiyo Mungu ana maeneo mawili ya msingi kabisa, kwa sababu ukitaka kumuelewa Mungu kwamba sisi ni sura na mfano wa Mungu, hautaongelea swala la mwili. Mungu hana mwili, sio? Kwa Mungu ni roho, Mungu ni nafsi. Sasa lazima uelewe roho ya Mungu imebeba nini na nafsi ya Mungu imebeba nini ili uweze kumuelewa Mungu kwa sehemu, sio? Tumekuwa na bahati hapa, tuna mtume anaitwa Goliama. Amekuwa akitufundisha sana kwa habari ya kuelewa roho ya Mungu, nafsi ya Mungu. Akasema kwamba roho ya Mungu imebeba mambo matano. Lakini roho ya Mungu kwake yeye ndio sura ya Mungu. Akasema kwamba roho ya Mungu imebeba sauti ya Mungu, mwelekeo wa Mungu, uzima wa Mungu, nguvu za Mungu na mamlaka ya Mungu. Na ikiwa kama sisi ni sura na mfano wa Mungu, kwa maana kwamba hapo ikiwa kama sisi ni sura ya Mungu, maana yake sisi wenyewe pia Mungu ametupa haya mambo matano, si ndio? Yaani ndani ya roho yako wewe kuna sauti. Ndio maana akasema kwamba siku unayozaliwa wewe unalia, ni sauti yako, lakini kuna uelekeo. Akasema unaweza kukua kuwa mwanamke au mwanaume. Unajua uelekeo wa Mungu ni nani eh? Mungu amebeba katika nafasi ya kiume, si ndio? Ana uelekeo, sio? Ndio maana tunamuita baba, tumuite mama, sawa? Akasema uzima wa Mungu, na Biblia inatuambia roho ndio ipao mwili uzima. Kwa hiyo tunapoongelea kuhusu uzima unatoka katika roho. Wewe uwezi, roho ikikuachia mwili hapo, mwili unaitwa umefanya nini? Umekufa. Lakini tunasema nguvu za Mungu, sio? Kila mtu ili aweze kufanya mambo duniani hapa anahitaji nguvu, lakini nguvu zinatokana katika roho ya Mungu. Roho yako ndio inayofanya kwamba uwe na nguvu. Na hivyo Mungu ametupa na sisi nguvu kama vile alivyo yeye. Amen. Lakini pia mamlaka. Sawa? Mungu ana mamlaka, anatawala duniani na mbinguni. Na vyote alivyoviumba viko chini yake. Lakini hata sisi kama wanadamu katupa mamlaka ya kutawala duniani. Ndio maana akasema kwamba let us make a man in our own image and likeness and let them rule over. Rulership ni authority. Anasema na wakatawale. Kwa lugha nyepesi, mimi na wewe tuko hapa duniani kama rulers, kama watawala. Rulers ni tofauti na leaders.
Yani rulers maana yake yeye neno lake ni sheria. Leaders ni mtu ambaye anasema a first person to go. Yani mtu wa kwanza. Lakini rulers ni mtu ambaye ni kama vile tunasema mfalme. Mfalme ni ruler, sio leader. Yaani yeye akishasema neno lake ni sheria. Ndio maana unaona kipindi kile cha kina Danieli, mfalme alipoweka sheria, ukienda kinyume, mfalme anaamua kwamba nyinyi wote mtahukumiwa na mnahukumiwa. Mnakufa, mnakufa. Kwa God has given us the power to rule over the earth. Kwa maana nyingine tuna uwezo wa kutiisha chochote ambacho tukufanya. Kiko ndani ya mamlaka yetu ambayo ametupa kuweza kutawala dunia. Amen. Lakini eneo la pili anaongelea nafsi ya Mungu. Nafsi ya Mungu inaongelea mambo manane, sawa? Nitaandika ili kwamba mtu aweze kukopi kama anaweza, kwa sababu kwenye foundation ndio mambo ya msingi yanatakiwa kuzingatiwa. Usipozingatia foundation, chochote ambacho tuongea baada ya hapo itakuwa ni porojo. And mimi sio mzuri sana kwenye porojo. Amen. Kwa hiyo tunapoongelea eneo la nafsi ya Mungu, tunapoongelea kuhusu nafsi ya Mungu, tunaongelea kuhusu the mind of God. Tunaongelea kuhusu nafsi ya Mungu inabeba akili ya Mungu. Sawa? Nafsi ya Mungu inabeba nani? Akili ya Mungu. Sasa kwenye nafsi ya Mungu kuna mambo nane. Mimi nimebahatika sana kuwa na Apostle Goliama. Nilikuwa najua zamani sana kwamba mimi sura na mfano wa Mungu, lakini nilikuwa siwezi ku break down namna ambavyo Apostle alitufundisha. Na hii imenisaidia sana kuweza kuwa deep katika hiki kitu ambacho nakifundisha leo. Kwanza anaongelea kuhusu mawazo ya Mungu. Sawa? Biblia inasema katika ile Yeremia 29 na 18 anasema, I know the plans I have for you, declare the Lord, the plans to prosper you. Mawazo ya Mungu kwetu ni mawazo ya uzima, mawazo ya amani, mawazo ya baraka, mawazo ya kututaka kwamba sisi tuweze kustawi. Sawa? Anaongelea kuhusu mtazamo wa Mungu, maneno ya kinywa cha Mungu, matendo, muonekano, mahusiano, maamuzi na misimamo ya Mungu. Kama vile ambavyo Mungu ana mambo haya nane, sisi pia vivyo hivyo tunayo mambo nane. Haya mambo nane ndio msingi wa nafsi ya mwanadamu pia. Na bahati nzuri sana tumepata bahati ya Apostle Goliama anatufundisha kuhusu mawazo, sababu central processing unit, eneo kuu kabisa ambalo linatafsiri maisha ya mwanadamu ni mawazo. Ndio maana Biblia ikasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Maana nini? Unavyojiona kunatokana na jinsi ambavyo umejiwazia. Lakini pia jinsi mtu anavyowaza ndivyo ambavyo anajitazamia na kutazamia wengine. Ndio maana mtu ambaye ameshindwa, ukienda kuomba ushauri kwake, anakushauri nini? Anakushauri kwamba wewe hutaweza. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sisi huwa tuna project ile our own limitations into others. Kwa mtu mwingine akikwambia kwamba hapana mimi naweza, atasema wewe ni una kiburi. Kumbe anacho project hapa ni self limitation ya mawazo yake. Umenielewa? Na hata maneno ya kinywa. Mimi kuna watu nakaaga nao, yani kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu wao wanalalamika kuhusu maisha. Alafu kana mimi kitu kimoja ambacho tutapata wakati mgumu, hutakuja kunisikia nalalamika kuhusu maisha. Lakini I go through the hell sometimes, like the hell. Umenielewa? Napitia michakato migumu kwenye maisha. Lakini sijuagi kulalamika. Ila kuna mtu hata umpe atalalamika kwamba hiki ni kidogo. Yani no gratefulness, hakuna shukurani ndani yake. Ni kwa sababu ya jinsi anavyowaza, maneno ya kinywa chake yanaumbika sawa sawa na mawazo anajiwazia. Sawa? Matendo. Unajua huwezi ukatenda, wanasema fikiri kabla ya, huwezi ukatenda kitu ambacho hujakiwaza, si ndio? Kwa hata namna ambavyo watu ukiona wanatenda, ukiona mtu anakutendea matendo mabaya, hajaanza kwenye kukutendea, alianza kwenye kuwazia vibaya. You understand? Muonekano.
Hii sasa nitajiongelea mimi. Hata hapa nitakuwa mhaya kidogo. Mnanitaka mhaya. Mimi mhaya, nawapenda Wahaya. Guys, Wahaya wangapi humu ndani? Unajua kwa nini nawapenda Wahaya? Wahaya hawapendi mambo ya chini. Wahaya wanapenda mambo ya juu. Alafu mimi niko hivyo hivyo pia. Kwa sababu Biblia imesema yatafakari yaliyoko juu sana. God wants us to think and meditate on things above, not down. Kwa naongelea kuhusu muonekano, guys, yani moja kati ya kitu ambacho mimi ni silaha yangu, mimi siwezi kwenda sehemu yote sijapendeza yani. Yani I can't. Lakini mke wangu huwa anapataga wakati mgumu kunielewa. Kuna wakati anambia, baby, nioshe nguo hiyo, nioshe nguo ile na ile pale na ile pale na pale. Mimi navaa kichwani. Yani mimi nikitaka kuvaa nguo, sivai nikachukua nguo nikajaribu eti kwenye kioo nikajiangalia. Hii nguo unavyoiona niliandaa last week. Nikamwambia baby, nyoshe hiyo na hiyo na hiyo, put it together. Leo nimevaa, ndio umependeza. Lakini mimi nina uwezo wa kuwaza na kuona image ya kile ambacho muonekano wangu kwenye akili. Sijajua kwa wengine, basi wanawake wanaweza kujaribu nguo hata 20. Yaani kila nguo kivaa naona hii haifai. Maana kuna shida kwenye namna anavyowaza kwa upande wa muonekano wake, hajajitambua yeye yukoje. Sio? Mahusiano. Sawa. Kuna watu Mungu amewagift kwenye, yani kuna mtu akiongea na wewe yani ana chumvi yani unashangaa tu unavutwa. Lakini naanza na namna anavyowaza ndivyo mahusiano anaanza kujua. Ana maneno yenye munyu, lakini hayo maneno anaanza na mawazo. Amen. Maamuzi. Kuna mtu anakuamulia maamuzi ya haki na kuna mtu anakuamulia maamuzi sio haki. Yaani unaona kabisa kwamba hapa nilikuwa na haki lakini alianza kwa kuwazia. Kuna namna alikuwazia, whether ni vema au vibaya. Misimamo. Ukiona mtu anasimamia jambo fulani, usidhani kwamba tu amekurupuka. There are thoughts that are driving those stands. Hizo principles anazosimamia. Mtu asimamii vitu bila sababu. Amen. Kwa hiyo hili ni eneo la msingi la kwanza la kuelewa. Kwa hiyo tunapoongelea kuhusu eneo ambalo nitafundisha leo, nitaongelea sana kwenye eneo la mind au nafsi, kwa maana ya kwamba sisi ni sura na mfano wa Mungu, lakini hasa katika kipengele cha nafsi. Amen. Sasa kuna kitu kimoja ambacho ni swali la msingi ambalo nataka kuuliza hapa. Ningetaka mtu yoyote ambaye anaweza kuwa na jibu zuri anijibu. Leo nikija au mtu akija kukuuliza wewe ni nani? Au mtu akaja kuuliza mimi akasema mimi ni nani? Sasa ningekuulizeni nyinyi. Mimi nikakuuliza wewe ni nani leo, utanijibu nini? Mtu yote mwenye jibu naomba anisaidie. Nikuuliza wewe ni nani? Yaani kwa sababu usipojijua wewe, yani hapa maishani utamuona mtu anavaa kama mimi, utataka kuwa kama mimi. Utamwona mtu anaongea kama Apostoli Gate, utataka kuwa kama Apostoli Gate. Utamwona mtu yuko na tabia kama za Claudia, utataka kuwa kama Claudia. Utakuwa hauna tafsiri ya wewe ni nani. Kwa hiyo utakuwa kama kuna nani ashaka unaga ile filamu ya katuni inaitwa Ringo. Ringo mnaijua? Yaani Ringo yeye akiona katuni mwenzake anatembea hivi naye anaenda hivyo hivyo. Akiona anatembea hivi naye anaenda hivi. Akiona anachechemea naye atachechemea. You understand? Sasa wewe ni nani? Mtu yeyote anataka nisaidia kujua kwamba sisi wote hapa tunajijua, sio? Ningeuliza mtu hapa nisaidie, wewe ni nani? Kwa sababu leo tuko darasani, hatupo kwenye mahubiri. Amen. Yaani hapa hatutiani moto, hapa tunaumizana vichwa yani. You have to think. Wewe ni nani? Yaani mimi ni nani? Mtu yote anataka nisaidia. Walimu mnaweza kunisaidia, maana nyie ndio expert zaidi wa kutufundisha. Nafikiri hiki inaweza kunisaidia zaidi. Eti madam, dada yangu Leka, unaweza kutusaidia? Mtu akikuuliza wewe ni nani, unaweza kujibu vipi?
Najaribu.
Yes.
Mtu akiniuliza mimi ni nani, nitasema kwanza mimi ni mtu mwenye nafsi hai ambayo na mawazo, msimamo, matendo ambayo yako peke yangu ambayo hayafanani na mtu mwingine na vitu vingine vinavyofanana na hivyo.
Wow. Nice try. Nice try. Clap the hand for her. Pigie makofi. Who else? Mwingine yeyote ambaye anaweza kujibu hilo jibu zuri sana. Na, unajua iko hivi, kukosea ni sehemu ya kujifunza. This is one thing that you have to learn. Mimi ni mkalimani hapa, lakini guys, mimi sijasomea masomo ya language. Mimi sijasoma shule za mabasi ya njano. Yaani mimi is a common man. Nimesoma shule zile ambazo kwanza mimi shule niliyosoma O level, yani nilikuwa naitwa mvuta bangi wakati sijawahi kuvuta hata bangi, just kwa sababu tu ya sifa mbaya ya shule. You may understand that.
Lakini ni kwa sababu mimi huwa siogopi kukosea katika mchakato wa kujifunza, I always grow. Na growth process is uncomfortable. Yani unabidi ukubali kuaibika, lakini don't take it personal kwa sababu unajua kabisa wewe lengo lako ni nini. Dada Shubi, naomba tusaidie. Wewe ni nani?
Kwa jibu la dada Leka ni zuri sana, lakini napenda kuongelea kwa upande mwingine, especially kama if you're walking with God, kujua wewe nani is very important, kwa sababu shetani mara nyingi anaweza akaja kwako kwa kuambia different things, lakini kama ukiniuliza wewe ni nani, I can say that I am the image of God. I am who God says I am. I think that's very important. Kwamba mimi ni yule ambaye Mungu anasema mimi ndimi ndio mimi.
Perfect. Ni nani sasa huyo?
Yes.
Ni nani?
So there's a lot. The Bible will tell me a lot.
Okay.
There's a lot.
Okay. That's perfect.
Like who I am blessed, I'm favored.
That's perfect. That's perfect.
There's a lot, but I am who God says I am.
Amen. Amen.
Yes, yes.
Amen. That's perfect. Pigeni makofi kwa ajili ya Dada Shubi. Hiyo ndo first definition ya mwanadamu. Yani the reason mimi ni Mnyakyusa guys, nimetoka Mbeya. Yani you have to, let's put it clear. Sio Nigeria. Umenielewa? Ni Mnyakyusa kutoka Mbeya. Lakini mimi sijawahi kujitafsiri kama Mnyakyusa. Yani that my definition of life, I am not a Nyakyusa. Afu mimi baba yangu ni mhasibu. Sawa? Lakini I've never defined myself according to my father. Sawa? Alikuwa mhasibu, is a retired accountant. Sawa? Mama yangu was just a standard 7, alikuwa anafanya biashara zake ndogo ndogo. Lakini tafsiri ambayo inanifanya mimi niwe jasiri sana, if you always see me, kitu ambacho cha kwanza Mungu alinifundisha mwanzoni kabisa, kwa sababu wakati mwingine kushinda vikwazo vya mawazo hasi kunahitaji kuwa na tafsiri kubwa yenye nguvu katika maisha yako. Mimi tafsiri yangu kubwa kabisa, mimi ni nani ukiniuliza, nitakwambia I am the image and likeness of God. I am the image and likeness of God. Like God, like me. Like my Father in heaven, like me. If God can do it all, I can do it all. Just through his grace that is pouring upon me. Kupitia neema ambayo Mungu anaiachilia juu yangu, ninaweza kufanya yote kama Baba yangu wa mbinguni anavyoweza. Kwa tafsiri ya kwanza, mtu yeyote asikwambie wewe ni Mnyakyusa, sijui ni Mkinga, sijui ni Mchaga. Kwa sababu ukishakuwa umemjua Mungu wako ambaye ndio source ya uumbaji, unajua kabisa kwamba amesema wewe ni nani kwa nafsi yake na kwa roho yake, kwamba wewe ni sura ya Mungu, wewe ni nafsi ya Mungu. Alivyo Mungu ndivyo ulivyo wewe. Lakini haupo, wewe ni kama Mungu, wewe sio Mungu. Let's put that clear. Msije mkamshusha Mungu katika level yenu, mtamkosea Mungu. You have to know kwamba Mungu ndani yetu ameweka vipande vya jinsi alivyo yeye. Kuna mawazo ambayo kagawanya kwa watu wengi katika dunia. Kwa mawazo ya Mungu kuna namna ambavyo Mungu ananiinspire mimi kuwaza kwa mawazo yake na kwa namna fulani. Kuna namna ambavyo atakuinspire kuwaza dada Claudia kwa namna yake, dada Leka and whoever that is here kwa namna yake, lakini yote yakiwa ni mema, ni mawazo ya Mungu. Amen. Ni mawazo ya nani? Ya Mungu. Na namna ninavyowaza mimi kuhusu jambo lile lile sivyo anavyowaza Shubi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hafungwi na mtu mmoja. God is not limited by a person. He's bigger than me and you. Lakini you have a portion of God in you. Kuna sehemu ya Mungu ndani yako. Amen. Sasa hiyo ni definition ya kwanza ya mwanadamu. Lakini definition ya pili ya kujijua wewe ni nani inabebwa katika kusudi lako. Inabebwa katika kusudi lako. Usipolijua kusudi lako la kuumbwa, utaishi hapa duniani maisha magumu sana, hata ukiwa na hela. There are people with money but they are not happy and fulfilled. Yaani kuna watu wana hela lakini wanatafuta furaha na hawaipati. Unajua kuna watu wanasema hela sio source ya furaha. Wanasema I've been looking for money, I thought when I have money I'll be happy. Nimepata sasa hivi hela lakini najiona bado nafanya nini? Nateseka. True happiness is not in your material possession. Furaha ya kweli na fulfillment ya kweli ipo katika greater purpose. Kusudi kuu ambalo liko ndani yako. Sasa wangapi wetu hapa tunajua makusudi yetu ya kuumbwa? How many of us knows our purpose of creation? Naomba utujibu dada Shubi. Yes? You know. Aha. Okay, I said that. Okay. Dada Shubi ni mmoja kati ya watu wanajua. So sisi wengine wote hatujui makusudi yetu hapa. Sasa kama hatujui our purpose, Kama hatujui makusudi yetu, how do we expect tutaishi katika ukuu wetu? Leo mimi nawapa nawafikirisha. I want you guys to think. Kwa sababu tafsiri ya kwanza, wewe unajitafsiri vipi katika unaposema natafuta mafanikio, unatafutaje mafanikio? Mafanikio yapi? What kind of success are you looking for? Kuwa na hela ndo mafanikio? Kuwa na magari ndo mafanikio? Kuwa na majumba ndo mafanikio? Au kwako mafanikio ni nini? Na ninapoongelea mafanikio, siongelei mafanikio tu kwa maana ya kuwa na vitu, lakini naongelea mafanikio na utoshelevu, success and fulfillment. Unafikiri kwa nini watu wanakunywa pombe? Unafikiri kwa nini watu wanaenda kuangalia mpira wanapiga makelele? Unafikiri kwa nini watu wanapenda kwenda sehemu za makelele? Yani it's because something is empty in them. Kuna kitu hakiko sawa ndani yao. They are searching for some answers but they could not find. Sasa ile void inawafanya kwamba watafute namna ya kuifill. Sasa Biblia, I mean, kuna msemo unasema kwamba an empty mind is a workshop for devil work. Yani kama kuna uwazi ndani ya ufahamu wako, sababu tumesema kwamba nafsi ya Mungu inaongelea mind of God, si ndio? Kama kuna uwazi ndani yako, maana yake shetani atakupa tu kazi ya kufanya. Yaani shetani atakupa, ndio atakupa mpira, unashangaa mnabishana mpira mpaka mnauana. Atakupa music, utashangaa ikifika weekend, atakupa alcohol, atakupa women kama sio wanaume, mdada atakuwa anadanga, like just to make distractions. It is because you do not know your definition of your existence. Kwa nini uko hapa? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa definition kubwa mbili ambazo nitawapa task leo. Hii ya kwanza nimekwisha kuwajibu. Ya pili nataka watu waanze kufikiria zaidi, lakini I want you guys to understand vitu kadhaa. Ninaposema mimi ni nani katika maana ya purpose, kwanza lazima uelewe Mungu ndani ya kufanya kusudi lolote ambalo ndo kazi ya kuumbwa iliyokufanya wewe uwepo hapa duniani, ameweka vitu vikubwa viwili ndani yako. Cha kwanza kinaitwa shauku. Moja kati ya namna ya kujua wewe ni nani, tafuta kujua shauku yako. Sasa sitaweza kuingia kwa kina kwa sababu muda wangu sio rafiki. Lakini jambo la pili ni vipawa na karama. Unaposema vipawa unaongelea kuhusu talent au unaongelea kuhusu vipaji ambavyo kwa namna ya utendaji wake vinafanya kazi mwilini, havihitaji namna ya rohoni. Lakini unapoongelea kuhusu karama zinahitaji msaada au uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inakuwa inaitwa karama kwa sababu there is a empowerment of the Holy Ghost upon it. Amen. So sitaingia kwa kina zaidi kwenye kuelezea haya, sawa? Lakini at least nimewapa kwa kifupi kujua wewe ni nani, ili unapoenda mbele isikupe tabu sana kuelewa hiki ninachokifundisha. Amen. Sasa tunaenda katika kujitambua sisi kama wanadamu. Sawa? Kujijua sisi kama wanadamu katika makundi yetu mbalimbali, ambayo ndio somo ambalo nilikuwa nimeliandaa. Hii nilikuwa naweka tu msingi au nilikuwa naweka foundation ya somo letu la leo. Kwa jinsi Mungu nilivyofanya study yangu for the past 9 years, kwa miaka 9 iliyopita, the way Mungu ametuumba sisi wanadamu, kuna makundi makubwa manne ya sisi wanadamu. Makubwa manne. Katika nitakwambia ni categorization ya kwanza into a horoscope. Nimechukua kitabu, hiki kitabu kimeandikwa na Dr. John Sikenga. Nilibahatika kupewa hiki kitabu, nilipigiwa simu na baba yangu Mzee Patrick Sele, kwa sababu alijua kwamba mimi ni mtu ambaye nina kiu ya kujifunza, lakini alipokuwa amejua kwamba kuna vitu navijua, akasema chukua kitabu cha mtumishi huyu kinachoita Siri ya Ukombozi wa Nyota Hatima, kitakusaidia kwa sababu naona ni mtu ambaye una kitu ambacho kinaendana sana na hicho. Sasa hii swala la nyota kwa sisi Wakristo wengi kidogo tunadhani kwamba yani ukisikia nyota utasikia unaamini. Sasa wangapi wanamwamini Dr. Sikenga? Mnamwamini? Kwa kama Dr. Sikenga amefundisha kuhusu nyota, mnaweza kuamini kuhusu masuala ya nyota? Sio good luck Dr. Sikenga. Sawa. Na mimi nawafundisha watu, mkitaka kufanikiwa kwenye maisha, acheni biashara ya kusema unaamini. Kwa sababu mambo mangapi unayaamini na bado hajakufanikisha. Sometimes inabidi upime unachokiamini kinaweza kuwa na kweli kiasi gani. Sio swala la kuamini na kutokuamini, ni swala la kujua. Mimi nitakuuliza unajua?
Ukiniuliza unaamini, nitakwambia unajua. If you don't know then shut up. Kama hujui kaa kimya. Nitakuwa nimeongea kwa lugha ambayo walokole hawapendi, lakini ni ukweli. Ukweli haunaga maneno matamu, sio? Kwa the first thing is kujua hii alielezea yeye kujua elimu ya nyota. Hii kitabu nimekisoma mimi, sawa? Ambapo jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu, ameumba nyota, ameumba jua, ameumba mwezi, ameumba na vitu vingine vingi, ameumba sayari, si ndio? Sasa wapo watu ambao walipata neema au maarifa ya kujua kuhusu mambo kama hayo, kwa sababu jinsi uumbaji wa Mungu ulivyo unasapotiana. Kwa kuna tabia za mtu ambazo zinachagizwa au zinakuwa influenced na jinsi ambavyo hivi vitu vinavutana au vinasapotiana. Amen. Kwa hiyo hii ni moja kati ya study ambayo itakusaidia. Sasa katika nyota yako makundi manne ya watu. Yako makundi manne ya watu. Kundi la kwanza la watu linaitwa water sign. Kundi la pili la watu linaitwa earth sign. Kundi la tatu la watu linaitwa fire sign. Kundi la nne la watu linaitwa air sign. Unaposema water sign, maana unasema maji, si ndio? Ni kundi la watu ambao wana nyota ya maji. Hii ni kundi la watu ambao wana nyota ya ardhi. Sawa? Hii ni moto. Hii ni upepo au hewa. Sawa? Sasa kama vile ambavyo hizi majina yako hivi, hawa watu pia wana tabia, yani kuna watu wana tabia kama za maji yani. Maji yako very, yanaweza, unajua hakuna kitu hatari kama maji eh? Lakini hakuna kitu muhimu kama maji. Yaani maji ni uhai, lakini maji pia ni kifo. Yaani maji ni uhai, afu maji pia ni kifo. Yaani Mungu alipotaka kuua watu, ali nini? Alitumia maji. Lakini Mungu alipotaka kufanya uumbaji pia, wakati ule ambao tunasema Roho wa Bwana katika ile Mwanzo, si ndio? The Spirit of God was hovering upon the surface of water. Roho wa Bwana alikuwa amekaa juu ya vilindi vya maji. Na maji ni roho. You know that? Ndio maana hata miili yetu ya wanadamu, 75% of our bodies it is water. Yaani wewe unavyojiona mimi nina nyama, yaani mwili wangu asilimia 75 ni maji. Sasa wakati mwingine unaweza kusema inawezekanaje? Ndio hivyo. Mimi siwezi kusema, kauliza wanasayansi. Amen. But what I'm trying to say ni kwamba nimetaka kuongelea hapa kwanza ujue sifa za watu wenye maji. Hawa watu, sifa ya kwanza kabisa ni watu ambao kwanza ningetaka kwamba niweke sawa kuhusu kundi la hawa watu wamezaliwa tarehe ngapi na miezi gani, ili mjijue. Sasa uanze kujijua wewe, ninapoanza kuelezea iwe rahisi kwako, sawa? Kundi la watu wa maji kwanza wako watatu, yako watatu. Ya kwanza inaitwa Cancer au inaitwa kaa kwa Kiswahili. Ya Cancer kwa Kiingereza, kaa kwa Kiswahili. Ya pili inaitwa Scorpio au kwa Kiswahili nge. Ya tatu inaitwa Pisces au kwa Kiswahili samaki. Umeelewa? Sasa kundi la kwanza ambalo inaitwa Cancer au kaa, wao wamezaliwa kuanzia tarehe 21 mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 mwezi wa 7. Kundi la pili linaitwa Scorpio, wamezaliwa kuanzia tarehe 23 Oktoba mpaka Novemba 21. Kundi la tatu linaitwa Pisces, wamezaliwa kuanzia tarehe 19 mwezi wa pili mpaka tarehe 20 mwezi wa 3. Hili kundi wanaitwa maji. Nitaelezea sifa zao kwa ufupi. Tano tu. Sawa? Ya kwanza kabisa, hawa watu wanaitwa intuitive and empathetic. Unaposema mtu ni intuitive, ni mtu ambaye haongei kwa kinywa, lakini ndani yake, ndani ya roho yake, ndani ya nafsi yake ni mtu ambaye ana conversation nyingi sana. Wewe kama umezaliwa hizo siku, angalia mara nyingi wewe kama unafungua kinywa mara nyingi, au mara nyingi ndani yako ndo kuna conversation. Intuitive people sio kwamba hawaongei, ila hawafungui kinywa. They speak within themselves. Umenielewa? Wanaongea lakini hawaongei verbally. Watapoongea verbally ni maneno machache sana. Lakini ya pili ni watu ambao wana tabia ya huruma na upendo sana kwa upande wa faida. Na ni watu ambao ni wazuri sana kwenye kulea kwa sababu they are guarding, kwa sababu ya ile upendo na huruma mara nyingi wanaweza kuguard. Umeelewa? Ni watu ambao wanasema ukisikia kwamba unalia na yani lia na lia na wewe, ni cheka na cheka na wewe. These people are like that. Yani kama ukiwa na msiba watalia na wewe. Mimi nitatoa mfano mmoja kwa sababu nina mtu wa namna hiyo kwenye seko yangu.
Shemeji yangu Trifa. Yani this person ni mtu ambaye yani akisema nakupenda anamaanisha. Lakini pia kama anakupenda, or the opposite pia is true. Sasa sema the opposite. Yani pia asipokupenda anamaanisha. Umeelewa? There's no faking. Umeelewa? Lakini ni watu ambao wako very emotionally sensitive. Yani hisia zao ni za karibu sana. Kwa sababu kama maji ni kama hisia hivi. Yani kiamua yani si unajua eh? Oh. Lakini it's doing things, unaelewa? Very emotionally sensitive. Very emotionally sensitive. Na pia ni watu ambao wako deeply connected. Haleluya. Ukisikia watu ambao yani wanasema nisikia tu ndani ya nafsi yangu, yani people with gut feeling, yani watu ambao unasikia gut feeling eh, hao ndio watu ambao they have efficient and perfect gut feeling, yani mtu ambaye anaweza kusense jambo baya linakuja bila hata kuambiwa. Na moja kati ya uwezo wao mkubwa sana katika kutenda upo katika ubunifu au uvumbuzi. Ukiona kina Bill Gates ndio hapo kwenye kundi hilo, Elon Musk ni Cancer, Bill Gates ni Scorpio, Steve Jobs ni Pisces. Hao watu wana uwezo mkubwa sana kwa sababu ya ile deep feeling, wako na uwezo wa kuingia ndani sana katika hisia na kuweza kuwa na imagination ya kugundua vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuviona. Sasa huwezi kushindana na mtu huyu kama huja swala la mambo kama hayo. Lakini hata hapa makanisani watu kama hawa, ukisikia watu ambao Mungu anasema nao sana ni kundi hili yani. Hata kwa ndoto, kwa sababu wao lugha yao sio verbally. Lugha yao ni spiritual. Wame connect sana na roho ya Mungu kwa jinsi ambavyo wapo. Ndio maana wengi wao ni inventors, ni creators. Sawa? Kwa sababu they are very much into their hearts. Sawa? Kuna wakati mtu anaweza nikakutana naye akawa kwenye kundi afu nikamwambia you have prophetic. Akanambia how? It's not possible. Lakini mimi sinajua, mimi situmii, mimi sio prophet, ila nina knowledge ya kujua huyu mtu Mungu amemempower na kitu gani. Sihitaji kuwa prophet kuelewa wakati mwingine how you function. Sawa? Sasa nafikiri muda wetu umetuishia. The sermon is just started. Ila sasa sina namna, inabidi niheshimu muda kwa sababu hiyo ndio itifaki. Amen. Kwa leo nitaishia hapa. Though hii sermon mtumishi aliniambia nitumie dakika 40, but kuweza kumsoma mtu na kumuelewa dakika 40 is so hard, guys. Kwa at least kwa foundation hii we may go on tukaomba kidogo kumwambia Mungu atupe kujiidentify, kujijua sisi ni akina nani kwa kujihusanisha na roho yake na nafsi yake, lakini pia atupe kujua kusudi letu la kuumbwa ili kwamba maisha yetu yasiwe kama mtu asiyekuwa na makao maalum, yani anajaribu kuwa huyu, anajaribu kuwa yule, anajaribu kuwa yule. Tuwe consistent kwa sababu uhalisia wa mtu upo katika asili ya mtu. Amen. Kwa hiyo naomba tusimame, tunaweza kuomba. Praise. I love songs. Unajua mimi pia na a little bit of prophetic kwa sababu wito wangu mimi ni kama wa Danieli. Kwa hiyo I love music, inanipaga nguvu kidogo ya kuweza kuingia rohoni. Just dakika moja mbili.
Sema Baba, katika jina la Yesu, wewe ni niko ambaye niko.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni niko ambaye niko, wewe ambaye ni niko ambaye niko, na sisi watoto wako siku ya leo tuko mbele zako kujifunza kutoka kwako.
Wewe ni niko ambaye niko, na sisi ni watoto wako. Siku ya leo tuko mbele zako kujifunza kutoka kwako. Tumetaka neno kutoka kwako, tumetaka maarifa kutoka kwako, tumetaka hekima kutoka kwako, tumetaka ufahamu kutoka kwako.
Tumetaka neno kutoka kwako, tumetoka maarifa kutoka kwako, tumetaka hekima kutoka kwako, tumetaka ufahamu kutoka kwako.
Ee Bwana Yesu, wewe ulipokuja ulisema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ee Bwana Yesu, wewe ulipokuja ulisema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ni nini?
Ulijua kusudi lako, ulijua ni nini kilichokuleta hapa, lakini pia ulisema ikiwa nyinyi mliniona mimi, basi mlimuona Baba.
Ulijua kusudi lako, ulijua ni nini kilikuleta hapa, lakini pia ulisema, lakini nyinyi mliniona mimi, basi mmemwona Baba.
Maana yake nini?
Maana yake nini?
Ulijua kwamba vile alivyo Baba ndivyo wewe ulivyo.
Ulijua vile ambavyo Baba ndivyo wewe ulivyo, nasi Bwana umetupa uweza wa kufanyika wana wa Mungu, na hivi ndivyo ulivyo, na hivyo ndivyo utakavyokuwa.
Nasi Bwana umetupa uweza wa kufanyika wana wa Mungu, na hivyo ndivyo ulivyo, na hivyo ndivyo itavyokuwa. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, tunakuja mbele zako tukisii neema yako, tukisii maarifa yako, utupe kujijua sisi ni akina nani, maana umekwisha kutuambia sisi ni sura na mfano wa Mungu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, tunakuja mbele zako tukisii neema yako, tukisii maarifa yako, utupe kujivua sisi ni kina nani? Maana umekwisha kutuambia sisi ni sura na mfano wa Mungu.
Hivyo dunia, wanadamu, shetani au chochote hakipaswi kutuambia sisi ni akina nani, maana alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana, alivyo Mungu ndivyo nilivyo mimi.
Hivyo dunia, wanadamu, shetani au chochote hatupaswi kutuambia sisi akina nani, maana yuko Baba, ndivyo alivyo Mwana, alivyo Mungu, ndivyo alivyo mimi, ndivyo Bwana.
Hivyo Bwana, kwa ule uweza na ile nguvu na ile mamlaka na yale mawazo ambayo Bwana anayawaza kwa ajili yangu, nami pia nitawaza hivyo, nitaenenda katika njia sawa sawa na Baba yangu wa mbinguni, nitatenda sawa sawa na Baba yangu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe uweza na ile nguvu na ile mamlaka na ile mawazo ambayo Bwana anayawaza kwa ajili yangu, nami pia nitawaza hivyo, nitaenenda katika njia sawa sawa na Babangu wa mbinguni, nitatenda sawa sawa na Babangu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa kila tafsiri za wanadamu juu ya maisha yangu.
Nakataa kila ujasiri wa wanadamu juu ya maisha yangu.
Kila siku nitatembea nikitambua mimi ni sura na mfano wa Mungu, na hapa duniani nina mpango kamili, nina kusudi kamili la kuweza kutimiza, na ndani yangu kuna vipawa, kuna shauku, kuna uweza ambao kwa huo nitadhihirisha ile nguvu na ule uweza na ile sura na ule mfano wa Mungu ndani yangu, katika jina la Yesu.
Kila siku ninatembea, natambua mimi ni sura na uwezo wa Mungu, na hapa duniani ninapanga dhamiri ya kuweza kutimiza, na ndani yangu kuna vipawa, kuna shauku, kuna uweza ambao kwa huo tadhihirika ile nguvu na ule uweza na ile sura na ule mfano wa Mungu ndani yangu, katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu na uombe.
Baba, katika jina lako takatifu, tazama Bwana wewe ambao umetufundisha kwa habari ya makusudi yako na mawazo yako, ya kwamba sisi ni sura na mfano wako. Asubuhi ya leo Bwana, tunaomba neema tukajitambue, tuweze kutembea na kuishi katika yale makusudi uliyotukusudia, tuweze kutembea katika lile kusudi ambalo umeliweka ndani yetu Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunaomba utupe neema ya kujitambua sisi ni wakina nani, ya kutambua kusudi letu hapa duniani. Tunaomba Bwana neema yako na nguvu zako Bwana, tutembee katika makusudi yako, tutembee katika mawazo yako, tutembee katika sura na mfano ambao umetukusudia. Tunakataa kila nguvu ambazo zimetutangulia kutuambia ya kwamba sisi ni dhaifu. Tunakataa asubuhi ya leo. Tunaomba Bwana ile nguvu na uweza na kumiliki ulivyoweka ndani yetu asubuhi ya leo Bwana, tukapate kutembea. Asubuhi ya leo Bwana, tukapate kumiliki. Asubuhi ya leo Bwana, tukapate kuvimiliki Bwana, kwa damu yako Yesu na kwa jina lako Mungu Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo Bwana, tuko mbele zako Bwana, tuko tena mbele zako. Tunaomba Mungu Roho Mtakatifu ukasaidie kama kanisa waweze kujitambua katika nafasi zao, waweze kujitambua katika ukuu wao, waweze kujitambua katika sura na makusudi ambayo umewekea Bwana asubuhi ya leo Bwana.
Sema katika jina la Yesu, mimi ni mfalme.
Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Katika jina la Yesu, mimi ni mfalme.
Katika jina la Yesu. Mimi ni mfalme.
Maana ndivyo Mungu wangu alivyosema.
Maana ndivyo Mungu wangu alivyosema.
Mimi ni mtawala.
Mimi ni mtawala.
Mimi ni mmiliki.
Mimi ni mmiliki.
Mimi ni mbarikiwa.
Mimi mbarikiwa.
Maana katika ile Biblia, kitabu cha Mwanzo 1:28, Biblia ikasema, bless us.
Maana katika Biblia, kitabu cha Mwanzo 1:28, Biblia inasema, Yes, let us bless them and command us to be fruitful.
Let us bless them and commanded us to be fruitful. Biblia ukazae matunda, ukaongezeke, ukamiliki, ukatawale juu ya vyote vilivyoko katika dunia, ukatawale juu ya samaki, juu ya ndege, na viumbe vyote, juu ya ardhi, ukatawale.
Biblia inasema ukazae matunda, ukaongezeke, ukamiliki, ukatawale juu ya yote vilivyoko ya dunia, ukatawale juu ya samaki, juu ya ndege, na viumbe vyote, juu ya ardhi, Ukatawale.
Mimi mtawala, nakataa kutawaliwa.
Mimi ni mtawala. Nakataa kutawaliwa.
Mimi ni mmiliki, nakataa kumilikiwa.
Mimi ni mmiliki. Nakataa kumilikiwa.
Mimi ni mkuu, nakataa kuwa mtu wa chini.
Mimi ni mkuu. Nakataa kuwa mtu wa chini.
Kila namna yoyote ambayo ibilisi amenisemesha na kunifanya nionekane mnyonge, nionekane duni machoni pangu, Kuanzia leo ninafuta hiyo tafsiri ya mwanzo kwa habari ya tafsiri ile ambayo ibilisi alinipa.
Kila namna yoyote ambayo ibilisi amenisemesha na kunifanya nionekane mnyonge, nionekane duni machoni pangu. Kuanzia leo ninafuta hiyo tafsiri katika mwanzo kwa habari ya tafsiri ile ambayo ibilisi alinipa.
Nami leo ninajiandikia katika ufahamu wangu, katika akili yangu, mimi ni mfalme, ni mbarikiwa, ni mkuu sana, ni muweza, ni mmiliki, ni mtawala, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Jitamkie baraka za Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Nami leo ninajiandikia katika ufahamu wangu, katika akili yangu, mimi ni mfalme, ni mbarikiwa, ni mkuu sana, ni muweza, ni mmiliki, ni mtawala. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, Mungu mwenye nguvu, kwa damu ya mwanakondoo, asante Baba, maana umenifundisha, umenipa maarifa ya kuweza kujitambua, ya kuweza kujielewa. Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo ninatoka chini. Mimi sio mtumwa, mimi sio mtawaliwa. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi ni mbarikiwa, wala sio mtu wa laana. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi ni mtu mkuu, ni muweza, ninaweza kumiliki, ninaweza kutawala, ninaweza kutisha. Mimi ni mfalme kwa jina la Yesu. Mimi ni wa juu wala sio wa chini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, uwezo wako na nguvu zako Bwana ziko ndani yangu. Uwezo wa kuumba, uwezo wa kutamka jambo na likawa, kwa jina la Yesu. Bwana, hiyo neema na hiyo nguvu ipo ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninakuomba Bwana, uweza na neema ya kujitambua kwa jina la Yesu. Pale ambapo adui ameniondolea ufahamu, ameniondolea ufahamu, ameniondolea akili, ili kwamba nisijitambue, nisijielewe.
Omba, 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 omba. Kinywa chako ni kinywa cha Mungu. Omba, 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 omba.
Kwa jina la Yesu, leo nakataa, leo nakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
When you speaking, you're creating. Unapoomba unaumba. Unapoomba unaumba. Unapoomba unaumba.
Kila roho ambayo nimepandikiziwa ndani yangu, kila roho, kila ufahamu ambao nimepandikiziwa ndani yangu, ili kwamba nisijitambue, ili kwamba nisijielewe.
Unapoomba unaumba. Create, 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 create. Kwa sababu wewe ni kama Mungu. You can create with your mouth. You can create with your mouth. Keep creating, keep creating. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, leo nakataa, nakataa mawazo ya kipepo, nakataa mawazo ya kijinga, nakataa mawazo ya yule adui mwovu shetani. Ninakataa, ninaiondoa ndani yangu, ninaiondoa ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninajitambua, kuanzia leo nitajitambua, nitajielewa kwa damu ya Yesu. Nitaenenda kama vile ambavyo Mungu ametaka nienende kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni muweza kwa damu ya Yesu Mwokozi, kwa jina la Yesu.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Nasema asante kwa ajili ya maarifa haya, kwa ajili ya ufunuo huu, kwa ajili ya hekima hii, Bwana Yesu, kuanzia leo, nitatembea kama mtu aliyebarikiwa na Bwana, Nitatembea kama mfalme, kwa jina la Yesu, Nitatembea kama mkuu, Nitakataa kila tafsiri za wanadamu juu ya maisha yangu, Nitakataa kila tafsiri za shetani juu ya maisha yangu, Nitakataa kila tafsiri iliyo kinyume na tafsiri ya Baba yangu wa mbinguni.
Nasema asante kwa ajili ya maarifa haya, kwa ajili ya ufunuo huu, kwa ajili ya hekima hii. Bwana Yesu, kuanzia leo, natembea kama mtu aliyebarikiwa na Bwana. Nitatembea kama mfalme, kwa jina la Yesu. Nitatembea kama mkuu. Nitakataa kila tafsiri ya wanadamu juu ya maisha yangu. Nitakataa kila tafsiri za shetani juu ya maisha yangu. Nitakataa kila tafsiri iliyo kinyume na tafsiri ya Baba yangu wa mbinguni.
Kwa jina la Yesu, Naomba Bwana Yesu, unisamehe kila mahali nilipojitamkia laana, ikiwa wewe ulinibariki, ninakataa na ninakuomba unirehemu kila mahali nilipojitamkia kuwa mtu duni, ikiwa wewe ulinifanya kuwa mtu mkuu, kuanzia sasa ninatembea kuelekea hatima yangu ya ukuu, ya uweza, ya baraka, ya kibali, ya ushindi, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Naomba Bwana Yesu, unisamehe kila mahali nilipojitamkia laana, ikiwa wewe ulinibariki, nakataa na ninakuomba unirehemu kila mahali nilipojitamkia kuwa mtu duni, ikiwa wewe ulinifanya kuwa mtu mkuu, kuanzia sasa natembea kuelekea hatima yangu ya ukuu, ya uweza, ya baraka, ya kibali, ya ushindi, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus.